Siku ya pili katika mahakama ya Nakuru, Bi Edda Mbiyu Koinange alifikishwa hapa kwa kesi inayomkabili ya mauaji. Ni kesi iliyochelewa kwa siku moja baada ya maafisa wa polisi kusisitiza akaguliwe na daktari kabla ianzishwe. Na baada ya matokeo kudhihirisha yubuheri wa afya, Jaji Anyara Emukule akataka mshukiwa kujibu mashtaka dhidi yake. Bi Edda Koinange alikana mashtaka hayo ya kumuua Moses Ole Mpoe tarehe 23 Disemba mwaka jana katika eneo la Solai. Shtaka la pili lilihusu mauaji ya Parsaia Ole Kitu mwezi huo huo Disemba.
In the meantime, prepare consolidated information.
Upande wa mashtaka ukidai kwamba Bi Edda Koinange pamoja na washukiwa wengine wawili ambao hawajafikishwa mahakamani wakiendesha pikipiki waliwaua Mpoe na Parsaia usiku wa Disemba tarehe 23. Na mawakili wake Lawrence Mbaabu na Gordon Ogola walipojaribu kumtetea achiliwe kwa dhamana, mahakama iliwataka kutoa ombi rasmi na kumlazimu Bi Koinange kulala usiku huu katika kituo cha polisi huko Nakuru. Wakili hao walijaribu kumtetea kwamba hata mwanawe wa kambo David Njuno aliachiliwa kwa dhamana bila tashwishi kuhusiana na kesi hiyo, lakini kiongozi wa mashtaka Andrew Omutelema akaibua pingamizi. Njuno alifikishwa mahakamani mwaka jana na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kwa madai ya mauaji hayo. Jaji Emukule aliamrisha kesi hizo kusikizwa kwa pamoja Disemba tarehe 6 hadi tarehe 8. Mpoe alikuwa msimamizi wa shamba hilo la Muthera la ekari 4923 huko Mau Narok, linalomilikiwa na familia marehemu Mbiyu na ambalo lilikuwa likizozaniwa na jamii wa Masai waliodai ardhi hiyo ni yao. Aidha, pamoja na Ole Kitu walikuwa wanaharakati wa kutetea swala la mashamba ya Wamasai huko Mau Narok. Isabella Kituri, KTN Leo.